Nachoambia kwamba Tanzania kuaminisha kwamba nimejiandaa vizuri na bondia nimemwangalia naye yuko vizuri. Kwa hiyo tulikaa na mwalimu wangu tukamwangalia, tukamwona mapungufu yake, kwa hiyo tukayafanyia kazi. Kwa hiyo nachoambia kwamba siku ya kesho kila kitu kimeisha. Kesho tunaenda kumaliza kazi ambayo tulikuwa tumekaa na mwalimu wangu karibia miezi miwili mitatu nyuma, tulikuwa tunamfanyia mtu mmoja huyo huyo. Kwa hiyo kesho tunamaliza kila kitu. Nachoambia Tanzania kwamba ushindi utabaki Tanzania, ubingwa Tanzania utabaki Tanzania kwa Magufuli hapa hapa, hauwezi kutoka. Vitu ni vingi, siwezi kuviongea hapa, ila kesho mtaona wenyewe ninavyompiga, nitampiga kwa style ipi. Sababu vitu ni vingi ninavyo, kwa hiyo kesho nikimpiga ndio mtajua bwana jamaa vitu alivyokuwa anafanya mazoezi hivi hapa hivi. Kwa hiyo ndio kama surprise kwa Tanzania. Ya, tunafanana lakini tutazidiana akili. Tunaweza kuwa tunafanana kama akili kwa tofauti. Ya.
Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili napenda sana kushukuru kocha yangu na uongozi wangu kwa ujumla. Napenda na kuwashukuru wa Jackson Group na pamoja na Azam pamoja na vyombo vya habari vyote vilivyofika hapa kwa siku ya leo. Tumepima uzito, tumefika uzito na nimejiandaa vizuri kwa ajili kwenye hili pambano kwa siku ya kesho. Watanzania wasiwe na pressure, vitu nilivyojifunza mazoezini ndio vitu ambavyo nitaonyesha watu kesho. Kwa hiyo South Africa hawezi kushinda kirahisi na mimi siwezi kupigwa kirahisi, lazima akae South Africa.
Unafikiri fight yako kesho itakuwa ni ya namna gani kutokana na muda mrefu hujapata fight ya kimataifa hapa nyumbani? Mara nyingi umekuwa ukienda kucheza nje tu.
Kitu ambacho nilichofurahi kwamba nacheza fight hapa ndani na Watanzania wenzangu wanapendaga kuniona nikicheza mechi za kitaifa hapa ndani. Mara nyingi nachezaga nje. Nimewaandalia burudani kwa sababu najua Watanzania wengi wanapenda furaha, wanapenda kuona kitu kizuri. Na mimi nimekaa muda mwingi kufanya mazoezi ili niwaandalie vitu vizuri. Kwa hiyo nina imani kubwa kwa siku ya kesho hakuna Mtanzania ambaye atakayekaa chini, alikuwa kwenye ukumbi mpaka alokuwa nje ya ukumbi huko alokuwa majumbani. Nadhani wote kila mtu atafurahia na atafarijika kwa kesho mimi nitavocheza, kwa sababu nimeandaa vitu vingi sana ambavyo watu hawana.
Hey, can you tell us about your preparation for this game against Pulev?
Well, I'm prepared, well prepared. So I'm prepared. Yeah.
Do you know him exactly?
Oh, I check some of his fights on YouTube. I've seen some of his fights.
Don't you scare about him? We have a 15 fight without losing.
Did you check my record?
I know.
Yeah. So what's to be scared of?
So how do you think the game will be?
No, I will win, definitely. I will win.
You will.
Yes.
And what do you are thinking about to get someone after this one?
Yeah, that will be in the future. So for now, I'm concentrating on this fight now. Yes.
And how do you see Tanzania? How do you see Tanzania?
It's beautiful, man. I don't know in boxing, but the land itself, the nature, it's beautiful.
Do you wish to come back here again?
Yeah, some days.
Good luck, champ.
All right, thanks.
Labda tunataka tufahamu sasa kwa upande wenu nyinyi mmejihakikishia kwamba msimlishe basi Mike kwamba taratibu zote zimekamilika kuelekea mapambano ya kesho.
Taratibu zinaendelea kukamilika. Mapambano ya kesho, mapambano yatafanyika. Taratibu zinaendelea kukamilika, pambano litafanyika. Tumeshuhudia zoezi la kupima uzito limefanyika professionally, mabondia wote wamefika katika uzito ambao unatakiwa kuchezewa, na tunachosubiri sasa ni kuona vipaji, stadi na uwezo wa vijana pale ulingoni kesho Next Door Arena tarehe 29 Januari.